Baada ya PTA Sabasaba kwa kutoa ubingwa, sasa unakwenda kuutetea. Tuambie maandalizi yako so far mpaka sasa yakoje na ni nini ambacho Watanzania wakitegemea kutoka kwako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, na napenda kuambia Tanzania sio Bongani tu. Yaani sikumpiga Bongani kusema nimebahatisha, mimi nimepiga Wakongo wengi na nimepiga mabondia wakali wengi. Rank ya dunia namba 1, namba 3, namba 4, hao wote nimepita nao. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia mchezo mzuri ambao unavyotaka kumpiga mpinzani ambaye ni Sabelo. Sabelo kaja hapa kacheza na mabondia. Nasema ukweli tu, naamini kabisa Sabelo hapa Tanzania hajawahi kupigwa vizuri, lakini kwa mara ya kwanza safari nitaenda kumstopisha ngumi Mbeya.
Sabelo ni bondia ambaye amekuja mara kadhaa nchini hapa, amekuja mara mbili, lakini fight zote zimeonekana kama na sintofahamu. Unaenda kuhakikishia nini Watanzania kwamba Sabelo anaenda kupigwa na kuondoa zile sintofahamu kwa Watanzania?
Na ndio maana promoter Madam Sada aliamua kumleta Sabelo kwa sababu unajua Watanzania wengi walikuwa wanamgusagusa. Mara nyingi anaonekana sintofahamu kwa sababu anaongoza yeye, afu mwisho wa siku utasikia game zinatoka suluhu, game ukapigwa ni kwa ubabaifu. Lakini kwa mara hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kuingia Tanzania kwa sababu naenda kumpiga kipigo ambacho kama alichokutana nacho Bongani hichi kitaendelea zaidi, kwa sababu yani mpaka anahakikisha anashuka ulingoni hawezi kutamani tena mabondia ya Tanzania.
Ilikuwa inasemekana fight inaweza ikawa da, hatimaye baadaye imehamia Mbeya. Hii haina athari yoyote kwenye maandalizi yako wewe binafsi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu HB Sadek kama management yangu, maandalizi yako vizuri, sina wasiwasi. Nahisi nikimaliza mahojiano na waandishi wa habari nitaenda kuweka kambi Malawi kwa sababu ya siku 15 zilizobakia. Kwa hiyo nitaenda kuizoea hali ya hewa Mbeya, kwa sababu Mbeya na Tanzania hapa Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Hapa kuna joto, Mbeya kuna baridi. Kwa hiyo nimeamua kwenda kuweka kambi Malawi kwa sababu vinashabiana hali ya hewa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa Tanzania. Nafanya hivi, nafanya mazuri kwa sababu ya Tanzania na nafanya vizuri kwa sababu ya nchi yangu Tanzania. Kikubwa nilikuwa napenda tu spika bunge na kuja Mbeya, mama unipokee nije kukuonesha kazi ambayo naifanya mwanao.
Asante. Baada ya watu wengi kutokuona kwenye ring kwa muda mrefu, hatimaye unarudi na unarudi kwenye ardhi ya nyumbani kabisa. Waambie Watanzania sasa maandalizi yako na kipi ambacho umewaandalia watu wa nyumbani.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi niko poa. Maandalizi yangu in short yako poa na bado yanaendelea. Ila niseme tu watu wa nyumbani wakae mkao wa kula. Sababu mara nyingi walikuwa wakinipigia simu na akituma ujumbe, Mwakyembe lini utakuja kupigana nyumbani? Lakini trip hii namshukuru Sada amempeleka nyumbani. Kwa hiyo watu wajiandae kula bata. Ya, wajiandae, yani wajiandae kula bata kwa Mwakyembe. Yaani hapo ni shangwe mwanzo mwisho. Unajua hakuna maisha mnyonge. Hakuna maisha mnyonge.
Bana Mwakyembe, Watanzania wengi sasa wanaamini sasa huu ni wakati wa Mwakyembe, lakini ulikuwa nje. Baada ya Sada kukupigia simu kukuambia kwamba kuna mtu anahitaji kufight na wewe, ni nini kilikuwepo akilini mwako haraka haraka na ni nini ambacho utakuwa umewaandalia Watanzania?
Kiujumla mimi nakumbuka mwisho nimecheza fight tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka jana pale Masaki na Allen Kamote. Wengi uwezo wangu waliushangaa kwa nini Mwakyembe anatembea na nini? Walizoea mimi ni mtu wa kufuata. Kwa hiyo niseme tu kile kitu ambacho mmekiona kwa Kamote, yani hiki kinaenda ku exchange kinakuwa kingine, kwa sababu mimi namshukuru Mungu na play miguu yote miwili. So zipo nakaa au sio tunakaa. Kwa hiyo mpinzani hata akisema angalia mapambano yangu niliyopigana, atakuwa ametoa boko. Ya cha msingi tu akaangalia atakavyokuja pale ulingoni na jinsi nitakavyoanza mimi na yeye mwenyewe vivyo atakavyoanza nitakavyompokea.
Mwakyembe bondia mgumu, lakini akipata mabondia wajanja wajanja hawezi kuchomoka. Ukimsikia mtu anazungumza kauli kama hii, unaweza kumwambia nini kwa?
Hizo nakuwa ni bro, ni bla bla tu. Yaani bado usione kima toka mwaka jana mwezi wa 5 bro. Watu wanachanja mbuga, wanaijua kazi yangu. Na wengi wakisema mimi bwana Mwakyembe mchawi, Mwakyembe sijui kwenda karudi, Mwakyembe ana nguvu sana, ukipigwa wiki mbili, wiki tatu unaumwa. Sio kweli. Kwenye upande wa training mimi napiga training ya maana. Yaani ukiziona push up zangu kwa siku nakula push up ngapi utashangaa, utasema huyu jamaa kawaida au vipi na anakula msosi wa aina gani? Kwa hiyo ngumi imenyoka nyumbani hiyo. Kaeni mkao wa kula nakuja hapo.
Asante.
Abedi, tunakwenda sasa kwenye ngumi imenyooka Mbeya. Watu wameshazoea kukuona Dar es Salaam, umeshapigana zikafika nyota 4, kuna wakati zikasheki kidogo. Tuambie sasa Watanzania umewaandalia nini kwenye ngumi iliyonyooka Mbeya?
Kwenye ngumi imenyooka, kwanza ni mshukuru Mungu, afu cha pili tumeandaa kurudisha ile position ambayo tuliipoteza. Sasa tuliipoteza sababu tukupigana muda mrefu, umeona, kutokana na baadhi ya changamoto za kiofisi, lakini tunaenda kurudisha kile tulichokipoteza na huenda tukawa zaidi ya pale. Yeah.
Wanasema Abedi Zugo ni bondia mjanja mjanja, anachagua mabondia, na ndio maana hapa katikati zimekuja fight kadhaa imeonekana kama amezikwepa hivi.
Kwanza niwaambie tu watu, mimi nimesaini mikataba na Kemon Sports. Kwa hiyo inapokuja fight yoyote sijifanyii maamuzi mimi. Umeona eh? Na kutokana na link yangu na watu wana mipango na mimi, ndio maana sikurupuki. Kuna kipindi kwa na nyota mbili, nikapewa fight ambayo nikiwa na thamani ya nyota mbili, nikapewa fight ambayo ya milioni 84 za Kitanzania. Timu ikaichomoa ile mechi kwa sababu waliongea na watu kutoka Marekani, wakaambia kama ikiwa mna uwezo kumtengeneza bondia akafika level fulani, basi hiyo ni hela ya soda tu, bora asicheze. Kwa timu ikalipokea lile wazo. Ikaja mechi ya mwisho baina ya mimi na Kona Beni, ilikopo dola pound 50,000 ambayo kwa dola ni kama dola 70,000 ambayo ni sawa na milioni 162. Bado timu tena ikaikataa. Umeona, na wakanipa sababu, bwana Abedi, Kona Beni kwanza amekuzidi kilo, umeona, wanakupush uende kwenye kilo za juu, umeona mechi kwako ni ngumu hivi na hivi. Kwa kaongea vitu vingi sana, umeona, wakaniambia wewe subiri, sisi tuna invest kwako, kwa kuwa na amani, ikifika muda sahihi utaenda tukupigana. Kwa ni watu ambao sisi tunapigana sio ili kufurahisha watu. Tunapigana kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya baadaye, umeona. Na kutolea mfano mdogo, kuna watu kibao wanacheza mechi kibao za dabi hapa, lakini kiasi wako pale pale nyota 1.5, nyota 2, nyota 1.5, nyota 2, hawaendi kokote. Sasa hizi ni ngumi. Kwenye ngumi kuna vitu viwili, ima upande renki uweze kukutana na watu ambao wanajulikana duniani na wenye nguvu na wenye majina, au upate pesa. Sasa ucheze mechi ambayo pesa ndogo na renki upande, hiyo mechi na kokote haina faida. Kwa sio kama ni wajanja, ila tuna akili ya tunachokifanya.
Mpinzani wako unamfahamu na unamzungumziaje?
Mpinzani wangu namfahamu vizuri, umeona, kwa sababu mimi wa South Africa, yani niliishi kule, umeona, pia nilitrain kule, pia nikiwa kule nishapata opportunity ya kufanya mazoezi na The Money Team, wakina Floyd walikuja kuna mabondia yao, nikafanya sparring nao. Kwa hiyo South Africa nawajua vizuri sana, ndio maana ni watu ambao siwaogopi kwa sababu tekniki zao zote nazijua, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzuri, ashakuwa bingwa WBC mara mbili, umeona, na akapoteza tu mechi mbili, umeona. Kwa hiyo namjua vizuri, sina wasiwasi naye, na ndio maana kwa kujua mapungufu yangu nimeiomba timu kwamba naomba niondoke nikakae kambi nje ya nchi, na ameridhia. Kwa baada ya media tour wiki hii, then nitaenda Uingereza kwa wiki mbili hizo.
Abedi,
Yeah.
huyu mpinzani wako ulikuwa upigane naye kwenye mtata mtatuzi, lakini na mlikuwa mpigania mkanda, lakini ile mechi ikaota mbawa. Ni kwa nini?
Sijui nisizungumzie mambo yaliyopita, lakini kiufupi ni promotion iliyotaka mimi nipigane na yule bondia na management yangu hawakufikia muafaka mzuri, lakini laiti wangefikia muafaka, mimi kama mwanajeshi